Hello corruption. Nimeambiwa wewe ndio kingpin kwa hii world na most of the rulers wamekupin. Si umefanya val kwa cha love ndo pate match. Umefanya match kwa hard hadi ukiona lunch. Unainama ikuelesis kwa chena mess. You can think imeacha the poor, but si imewacha more poor na wana grow poor. Ukienda kwa maofisi utapata wameandika corruption free zone. Na indeed corruption is free, huhitaji fee. You see, no offense, lakini si church iko na fence. Sijui wanaogopa kuibiwa imani ama hii money. You see, hizi doo zienda kwa church na kabla pastor aseme rudisha mali umetoa, anasema zidisha mali imetoka. Nowadays wamegeuza Kenyan flag into their own interpretation for their own goals and compensation. Yani black ilikuwaga black ni ilikuwaga for the people, but si wametoachana ma black scars na ma pimples. White ilikuwaga for peace, but si at last wametu break into pieces. Si green ilikuwaga for vegetation, but si at last wame acha madem bila hope because of penda miti. Maleaders itabidi mchange kabla change za change zijawa change. It never have a chance hata kama una unmatch. Heshima si utumwa, lakini si masanse wanatumwa na kugeuza barabara kuwa highway hotel where money fast and talk less. You see, time walikuwa naingia uongozini walikuwa nasema vote for me, vote for change, lakini kitu anajua kuchange ni suti. Siku za mwizi ni 40, lakini si wanaiba mabilioni kwa siku mbili. So swali ni je, kwa siku 40 wataiba mabilioni ngapi? Corruption. Umefanya hadi KRA kuchukua from the poor tax, yet hawana task. Corruption. Umefanya serikali kufunga Mumias Sugar Company, wakafungua Ketepa juu wanajua huko watapoa chai. Corruption, corruption, corruption. You can think wanakuwaga na huruma during their actions, lakini si wanazifanya hadi kwa junction za huruma bila kujali reactions za umma. Pale mwanzo ilikuwaga umma kuchagua maleaders, wakiwachagua na rule kwa kifua. The truth was to set us free, but see nowadays if you speak the truth you'll end up to be killed. You see, yangu ilikuwaga short and sweet, yani clear. Say no to corruption for a better tomorrow, to avoid unnecessary commotions. It has been me, Senior OT.